Ninasoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11.
Yeremia 29:11 imeandikwa, maana najua mawazo ninayowazia ninyi,
Inaandikwaje? Maana ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, na sio Samsoni Mboya, ni mawazo ya amani, wala si mabaya.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Yaani mpaka kuwapa tumaini mpaka siku zenu zote mnazokuwa hapa duniani.
Amina.
Kama Mungu anakuwazia mawazo mazuri, hata waliokuwazia mabaya wanapoteza muda.
Ndio.
Kama Mungu anakuwazia mawazo mazuri, watakaa, watashindana na hawatashinda.
Amina.
Kama Mungu anawazia watoto wako vizuri, wanaotaka wapate zero watashangaa anapata one.
Ndio.
Kuna watu wanawaza familia iparaganyike. Kuna watu wanawaza ukoo usielewane.
Ndio.
Kuna watu wanawaza usishike mimba.
Ndio.
Hayo ni mawazo yao, mawazo kutoka serikali ya Baba.
Ndio.
Anatuwazia mawazo yaliyo mema.
Mazuri. Amina.
Wakati wao wanaenda kwa wachawi kwamba tunataka ile ndoa kuivunja, kuisambaratisha, lakini Mungu anatuwazia yaliyo mema.
Amina.
Sema sawa.
Sawa.
Tangu msingi wa dunia kuumbwa, Mungu hakuwahi kumwazia mwanadamu mabaya. Alipomuumba Adamu akamwazia mema. Ndio maana Adamu akakuta bustani ina matunda yote, yeye ni kula, kunywa na kutunza.
Amina.
Mungu Bwana mwache tu Mungu.
Amina.
Wewe angalia leo, ni wanadamu tu, mara ameroga ardhi, ukilima upati. Lakini Mungu alishaweka mfumo, ukiweka mbegu ardhini inachipua, unakula mboga zake, unakula mananasi, unakula matikiti. Yaani alishaweka ardhi na akaibariki.
Amina. Baba,
Nisomee Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9.
nitasoma Mwanzo 3:9.
Inasemaje?
Bwana Mungu akamwita Adamu
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi wewe?
akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni utupu,
nikaogopa kwa sababu mimi sasa hivi niko uchi, nikajificha.
nikajificha.
Swali linakuja, Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Wakati Mungu anaona kila sehemu. Lakini swali langu hapa, Mungu anauliza Adam, Adam, uko wapi? Nini maana yake? Tafsiri halisi maana yake, kuna mahali ambapo Mungu alimwacha Adamu. Anaposema uko wapi, maana yake kuna sehemu ambako Mungu alikuwa anakutana na Adamu.
Ndio.
Maana yake anapomwambia Adamu uko wapi, ametoka sehemu Mungu alikomweka.
Ndio.
Kuna sehemu Mungu alikuwa anakutana naye, akija anakutana naye, wanaongea, anaondoka. Anasema nalisikia sauti yako nikaogopa kwa sababu niko uchi. Je, Mungu alikuwa ongei na Adamu?
Alikuwa anaongea naye,
Leo kwa nini anaogopa? Maana yake alikokuwa ameambiwa akae ametoka. Maana yake alichoambiwa asifanye amefanya. Tafsiri halisi, Adamu alishapotea. Mungu anamuona, anataka amkute alikomweka. Bwana akamwambia uko wapi wewe? Akasema niliposikia sauti yako nikafanyaje?
nikajificha.
Ameshapotea. Sema ni kweli.
Kweli.
Mungu anajua nilimwacha Adamu pale, ametoka. Sasa anauliza Adam, Adam uko wapi? Niseme nisiseme?
Sema baba.
Hata wewe unaweza ukawa huko kanisani na hujui kama umepotea.
Ndio.
Hata wewe unaweza ukawa upo unasema ni Mkristo na hujui kama umepotea.
Ndio.
Unasema Yesu Yesu, lakini hujui Yesu unayemtaja ni yupi. Hata Yesu analeta majibu ya watu.
Amina.
Tunamtaka Yesu analeta majibu ya watu.
Amina.
Kupotea ni kutoka katika lengo unalotaka kwenda. Kupotea ni kutoka katika njia unayotakiwa kuipita. Kupotea ni kukwepana na kusudi la kwako. Mungu anauliza uko wapi? Kama umepotea, nifanye nini ili nirudi? Aliyepotea maana yake hayuko kwenye njia sahihi, na kama uko njia sahihi hauwezi ukafika kwenye hatima yako. Sema ni kweli.
Ni kweli. Amina.
Unahitaji njia, na njia sio Samsoni, njia sio HemaYaKinabii.
Amina.
HemaYaKinabii ni dhehebu kama madhehebu mengine.
Amina.
Njia ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Ni Somee Yohana 14 mstari wa 6.
Soma Yohana 14:6 imeandikwa.
Imeandikwaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, Yesu anasema mimi ndimi njia, tena njia ya kweli, njia ya uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Yeyote anayetaka kumrudia Baba lazima amkubali Yesu, lazima aikubali njia.
ila kwa njia ya mimi.